Tumeamua kufanya hii outreach program sisi kama bodi ya mikopo kuweza kuwapa wanafunzi uelewa na wasiwe wanakosea kujaza fomu, na iweze kuwasaidia kujibu maswali ambayo yalikuwa na utata mtaani, waweze kuwa wazuri na kikubwa zaidi hata na wao wakawe maambasada huko mtaani watakapokuwa wameanza kuomba hiyo mikopo kwa mwaka huu wa 2018-19. Changamoto ni nyingi katika ujazaji wa mikopo. Wanafunzi wamekuwa sana wakikosea kuambatanisha vitu ambavyo tunawasisitiza waambatanishe, hivyo inawapelekea kundi kubwa kukosa mikopo na kuona kama bodi haiwapi mikopo, na wakati ni makosa wanayoyafanya. Sana sana katika viambatanisho, kwa mfano vyeti vya kuzaliwa wanakuwa hawavicertify au hawavithibitishi kule RITA kama tunavyowaelekeza, au majina katika vyeti unakuta yanatofautiana. Kwa hiyo elimu hii tunaitoa mapema ili hata maandalizi ya hivyo vitu viweze kufanyika, au hata mwingine anakuwa hasaini pati ya mkataba katika ile fomu ambayo tunakuwa tunawapa au wanaijaza wenyewe kwa njia ya mtandao. Tunawaambia wanafunzi wote wanaotarajia kumaliza, hata wale ambao ni wanaoendelea wataomba mkopo mwaka huu, wasome muongozo wetu ambao tutautoa kwa njia ya mtandao na tutatangaza kwa vyombo vya habari. Wasome, wauelewe na wafuatilie kila kitu ambacho tumekiweka hapo kwa usahihi. Na hii elimu tunaendelea kuitoa ikawe chachu ya kupunguza matatizo haya ambayo yamekuwa yakijitokeza miaka na miaka katika ujazaji wa mikopo ya elimu ya juu. Mwisho tunawatakia kila la heri katika mitihani yao, wengi wakijiandaa waje kuwa wanufaika wetu baadaye kwa kuomba vizuri mkopo na kuwa na admission za chuo kikuu.
Tumeyapokea kwa moyo mmoja na kwa sababu walilenga kuja kutuletea taarifa ambazo zitatusaidia sisi kwa muda ambao tulionao, na ukiangalia nafasi tulionayo kama wanafunzi wa kidato cha sita, ni mafunzo ambayo yanatusaidia kwa sababu tulikuwa tunasikia tu mtaani kwa ndugu zetu kwamba bodi ya mikopo iko hivi, inatoa vitu hivi, lakini wao wamekuja kutugea taarifa ambazo ziko kutoka kwao moja kwa moja. Kwa hiyo imeturahisishia hata sisi yale maswali ambayo tulikuwa tunajihoji kichwani, tumeweza kupata majibu yake kwa ufasaha.
Tumejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kama mimi nilikuwa na swali kwamba kwa nini nikuta kuna muda wanafunzi wengine wanapata 100% mkopo, wengine 80, wengine 20. Tukaelezwa kuwa kumbe ni aina mtu anavyojaza yeye particulars information zake yeye kama yeye, kwamba mzazi wake labda ana uwezo gani, wengine wazazi wao wana uwezo mkubwa, labda manager nini, kwa hiyo mkopo wake hauwezi kuwa sawa na yule ambaye mzazi wake labda mlemavu. Kwa hiyo tofauti upo kama hivyo.